Hello my friend. Habari za uzima?
Nitoe mara hapa mapema kabla sijachukua maamuzi mabaya juu yenu.
Brighton.
Yes boss.
Hivi unahisi msamaha wako unaotoa kinywani mwako kuyavuruga masikio yangu unaweza kukusaidia?
Boss, alikuwa kusudio langu. Bila wale vijana kuweka kizuizi, nisingeweza kufeli agizo lako. Tafadhali bosi wangu, nakuomba nipe nafasi nyingine.
Unahitaji nafasi?
Ndiyo boss, nipe nafasi tafadhali.
Okay. Nakupa nafasi ya saa 24. Ninahitaji kumuona huyo kunguni akiwa katika himaya yangu. Umenielewa?
Unahisi utatoka hapa kwa wepesi kama unavyodhani wewe? Mwenye dhamana ya kukutoa hapa ni mimi. Nikitaka nikutoe, nikitaka nisikutoe.
Niache! Unajua mimi ni nani?
Dula, wewe ni mvulana tu. Sina haja ya kukujua.
Umejuaje jina langu? Na kwa nini umenileta hapa? Hebu nitoe! Mpuzi wewe.
Unahitaji kunisikiliza, la sivyo nikusikilizishe kwa nguvu. Vipi kuhusu mkeo Naomi? Unaelewa ni mjamzito? Unajua ujauzito ni wa nani?
Unamaanisha nini kusema hivyo? Hivi unadhani nitakusikiliza wewe? Na niache kufanya msimamo yangu? Unajidanganya.
Unahisi usiponisikiliza mimi utatoka hapa salama? Nakupa chaguzi mbili. Chagua moja kati ya hizi chaguzi mbili. Moja, upate kile ninachokutaka ufanye. Mbili, ukatae kile ninachokutaka ufanye. Iwe ni chanzo cha kumpoteza mkeo na mtoto aliyoko tumboni mwake. Tumeelewana?
Acha kunitisha. Na sipo tayari kwa lolote. Na nikuahidi nikitoka hapa sitakuacha salama.
Oh. Kumbe wewe ni miongoni mwa wavulana wabishi. Eti
Oh chuki, oh chuki ni mbaya.
Sikutegemea wala sikuamini kama kungekuwa kuna ugumu katika hii kazi. Tunapoelekea kuna uwezekano baadhi ya watu kupoteza maisha yao.
Ulisemalo linaweza tokea, lakini ukiwa makini katika kazi huwezi pale na hicho unachokisema. Hivi unaweza kuniambia huyo binti ana uwezo kiasi gani?
Bosi, yule binti ni mdogo sana, lakini uwezo wake wa mapambano ni mkubwa kushinda umri wake.
Bila shaka utakuwa unamuogopa.
Hapana, sina maana hiyo bosi.
Usijali, nitakuongezea vijana katika kazi.
Nitafurahi sana kama ukiniongezea vijana katika kazi.
Sawa, usijali kusudi.
Basi bosi, nikuache nielekee nyumbani.
Tuje kazi njema.
Uwe na mchana mwema.
Sawa. Na wewe pia.
Oh chuki, oh chuki ni mbaya.
Mke wangu, mke wangu,
Abe mume wangu.
nakuomba mara moja.
Abe mume wangu.
Naomi, mke wangu, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Kutokana na hii hali yako na changamoto za kazi yangu, ninaomba tumlinde mtoto wetu aliyoko tumboni.
Una maana gani kusema hivyo mume wangu?
Changamoto zinakuwa nyingi sana kiasi kwamba nahofia usalama wako mtoto wetu. Hivyo basi nakuomba kwa hiki kipindi uende kwa mama. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, nitafanya kama ulivyonitaka nifanye.
Basi sawa mke wangu, na asante kwa kunielewa. Na mtoto akizaliwa nitamuita jina la marehemu mama.
Oh chuki, oh chuki ni mbaya.
Dura, nimekuongezea nguvu kazi. Huyu hapo unayemuona anaitwa Rebeka. Mtakuwa naye kwenye majukumu kuanzia leo. Rebeka, huyu hapo unayemuona anaitwa Dura. Mtakuwa naye kwenye majukumu kuanzia sasa. Bila shaka mnaelewa. Moja ya mambo ambayo siyapendi yafanyike ni uzembe katika kazi. Kwa mantiki hiyo, ninahitaji mfanye kazi kwa ufanisi. Hakikisheni mnapeana ushirikiano katika kazi. Kauli hii na maneno haya sihitaji kuyarudia tena.
Ndiyo bosi, tutatii na kutekeleza.
Dura, kaendelee na majukumu yako. Rebeka, nina maongezi na wewe ya faragha. Rebeka,
Yes boss.
kuweni makini katika kazi.
Oh chuki, oh chuki ni mbaya. Oh chuki, oh chuki ni mbaya.
Rebeka, jana nilivyokuacha na bosi alikuwa anakuambia nini?
Alinipa maelekezo kuna mzigo tunatakiwa tuwapeleke sehemu.
Mzigo? Mzigo gani?
Bahati nzuri amesema kwamba tutapeleka wote.
Ah, okay sawa. Sasa mimi nilikuwa na wazo. Kwa sababu ya heka heka zilizotokea hapa katikati, unaonaje kama ukipumzika mimi nikapeleka huo mzigo?
Sawa, lakini bosi asijue.
Basi sawa, tuondoke.
Sawa.
Oh chuki, oh chuki ni mbaya.
Yes, mister.
3462.
Vizuri. Endelea kunijuza kila kitu kwa wakati.
Okay, usijali kuhusu hilo.
Sipa.
Naam, Mr. Taiso.
Haraka iwezekanavyo, fuatilia 3462. Kuna wahusika wawili. Hakikisha wafiki mbali na kutuponyoka.
Okay, dakika chache nitaweka kwenye target.
Sawa.
Taiso, dawa yako inachemka. Siku moja na mimi utanisujudia. Nachukia sana kuwa chini ya mikono yako.
Tageti yetu, mwache aende, muda wake bado.
Ha? Kama ndo target yetu, kwa nini tumwache?
Tunaotakiwa kuwafuatilia location yao 3471. Twende.
Oya, Lili, acha kunipeleka kama mjinga. Inawezekana vipi mhusika tunamwacha?
Angel, acha ubishi, angalia kule.
Washenzi wale, tukawavamie.
Hapana, lengo letu sio hilo. Tuondoke.
Pumzika kwa amani rafiki yangu. Naelewa umekatishwa katika safari yako ya maisha. Nimekuwa mpweke mimi. Siku uliondoka ndio siku aliyopotea Nasra katika mboni za macho yangu. Dati, siku nitakayokutana na Nasra, hiyo siku nitaimaliza chuki yangu katika moyo wangu. Sijazisahau kauli zako za mwisho ulizozitamka kuhusu Nasra. Ninakuahidi kuzifanyia kazi. Pumzika kwa furaha na amani. Nilikupenda sana Dati, ila Mungu kakupenda zaidi.
Oh chuki, oh chuki, oh chuki ni mbaya. Oh chuki, oh chuki, oh chuki ni mbaya. Oh